Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwa upande wa klabu ya Yanga tayari wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Singida Big Stars, huku Fiston Kalala Mayele akifanikiwa kuondoka na hat-trick, yani mabao matatu, huku goli moja likifungwa na Kibwana Shomari, huku kwa upande wa bao la Singida Big Stars likiwekwa kimiani na Meddie Kagere. Sasa ushindi huo kwa upande wa klabu ya Yanga na kufunga kwake mabao matatu Fiston Kalala Mayele ameenda kubadilisha namna ambavyo msimamo ulivyo, lakini pia hata upande wa wafungaji. Sasa hapa tunakwenda kutazama upande wa wafungaji pamoja na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hebu tuanze kutazama moja kwa moja wafungaji kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa hapa tutaangalia ambao angalau wana mabao 7 mpaka 4. Kwenye upande ambaye anaongoza mabao mpaka sasa ni Sixtus Sabilo wa Mbeya City ambaye ana mabao 7, lakini pia anafuatiwa na Idris Ilunga Mbombo wa Azam akiwa na mabao 6, huku akifuatiwa na Reliants Lusajo akiwa na mabao 6 wa Namungo. Wakati huo pia Moses Phiri wa klabu ya Simba akiwa na mabao 6. Lakini pia kwa upande wa Fiston Mayele hat-trick yake imempeleka moja kwa moja naye pia kuwa na mabao 6 baada ya kufunga hat-trick. Lakini pia Abdulkasim Hamis wa Ruvu Shooting ana mabao 4, lakini pia Arnold Jabir wa Kagera Sugar ana mabao 4, huku Mubarak Amza wa Coastal Union naye pia ana mabao 4, huku Faisal Salum Toto naye pia ana mabao 4, pamoja na Mateo Anthony wa KMC ana mabao 4. Hao ni angalau ambao wana mabao 7 mpaka 4. Lakini pia upande wa waliopiga assist nyingi, Sixtus Sabilo anaendelea kuongoza assist 5, Ayubu Lyanga wa Azam ana 5, Saidi Ntibanzokiza wa Geita ana 4, Ismaili Muhesa ana 3, lakini pia Mohamed Hussein ana 3 pia. Hapo wengine ndio utaona kina Jesus Moloko, Joso Malisa wana 2-2, Akaminko, utawaona wengi sana. Lakini pia tuende tutazame msimamo namna ambavyo ulivyo mpaka sasa. Mpaka sasa ukirejea kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu ya Yanga wanaongoza wakiwa na pointi 26 baada ya kucheza michezo 10, huku nafasi ya pili ni Azam ikiwa na pointi 26 baada ya kucheza michezo 12. Nafasi ya tatu ni Simba wakiwa na pointi 24 baada ya kucheza michezo 11, huku nafasi ya nne ni Singida Big Stars wakiwa na pointi 18 baada ya kucheza michezo 11, huku nafasi ya tano ni Mtibwa Sugar akiwa na pointi 18 baada ya kucheza michezo 12. Nafasi ya sita ni Mbeya City akiwa na pointi 17 baada ya kucheza michezo 11. Nafasi ya saba ni Geita Gold wakiwa na pointi 17 baada ya kucheza michezo 12. Nafasi ya nane ni Namungo wakiwa na pointi 15 baada ya kucheza michezo 11. Nafasi ya tisa ni KMC wakiwa na pointi 14 baada ya kucheza michezo 12. Nafasi ya 10 ni Tanzania Prisons wakiwa na pointi 14 baada ya kucheza michezo 12. Nafasi ya 11 ni Coastal Union wakiwa na pointi 12 baada ya kucheza michezo 10. Nafasi ya 12 ni Kagera Sugar ikiwa na pointi 12 baada ya kucheza michezo 12. Nafasi ya 13 ni Ruvu Shooting ikiwa na pointi 11 baada ya kucheza michezo 12. Nafasi ya 14 ni Polisi Tanzania akiwa na pointi 9 baada ya kucheza michezo 12. Nafasi ya 15 ni Dodoma Jiji akiwa na pointi 9 baada ya kucheza michezo 15, huku nafasi ya 16 akiwa ni Ihefu mwenye pointi 5 baada ya kucheza michezo 11. Mambo yapo namna hiyo, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.